Mastaa wameendelea kucharuka kwenye lifestyle ambayo wamekuwa wakiishi, na kwa Marioo pamoja na mpenzi wake Paula Kajala kwa mtoto wao Princess Amairah, ambapo bila shaka nafikiri imeweza kuwa ni so surprise. Watu wengi kwanza walikuwa wanataka kuweza kuona sura ya mtoto Marioo, na sio hivyo tu, bali pia walikuwa wanataka kuweza kujua ama kutaka kuona chumba anacholalia mtoto wa Marioo Toto Badi pamoja pia na Paula Kajala. Sasa kabla sijaelezea ni thamani ya kiasi gani kwenye chumba anacholala mtoto wa Marioo pamoja na Paula, basi pia tuweze kuangalia pia the way ambavyo Marioo yeye kama yeye aliweza kuzungumzia ishu ya kile kinachodaiwa kwamba Paula Kajala pia huenda katika hivi soon as possible ndani ya miezi 2 ama 3 inayokuja, basi unaambia Marioo anatarajia kuweza kumpa mtoto mwingine, yaani ukisikia bandika bandua. Lakini kiuhalisia na kisheria tunajua mtoto inabidi aweze kunyonya kwa mama yake hata kwa miaka 2, imeshindikana sana mwaka mmoja na nusu. Ila kwa Marioo kwa upande wake yeye, kutokana pia na aina ya maisha alionayo, nafikiri ni swala ambalo huwaga kwa wale matajiri ama watu ambao wamekuwa na uwezo, huwa ni swala ambalo linalowezekana, yani kumbebea mtoto mimba. Na katika swala ambalo amekuwa akivutiwa nalo sana, Marioo ameweza kuzungumza kwamba yeye amechelewa kuweza kuwa na mtoto, hivyo ni wakati wake sahihi kabisa wa kuwa na mama yake kama sehemu ya kumpa ile kumbukumbu ya kuachia wajukuu wengi kama vile ambavyo sasa hivi anataka kuanza nao. Na of course kabisa ameanza na Princess Amairah, ila ameweza kuweka jitihada na kuzungumza kwamba yeye kwa sasa hivi watu wasubiri kama sio miezi 2 au 3, manake Paula Kajala anaweza akambebea mimba mtoto tena, kiasi kwamba tunajua yupo kwenye umri mdogo na hajafikisha hata miezi 6. Hivyo kiuhalisia, kutokana pia na aina ya maisha ambayo Marioo alionayo, ni swala ambalo linawezekana mtoto kunyonyeshwa katika mazingira ambayo yanaweza yakawa ni tofauti na kunywa maziwa ya mzazi wake. Yote inawezekana na mtoto akakua katika afya vile ambavyo watu wanaweza wasitegemee. Hivyo nafikiri ni swala ambalo kama Marioo yuko serious na hii issue, manake atakuwa anawachanganya sana mashabiki, kwa sababu kiuhalisia tunategemea kabisa kwamba Paula kwa sasa hivi aweze kutulia, lakini kumbe ndo kwanza Marioo ni swala ambalo sasa hivi ameweza kufungulia mbwa na anataka watoto wa kutosha kwa mtoto Paula. Yaani ukisikia kama ndo kumfubaza, basi hiyo lazima utafubaa. Na katika idadi ya watoto ambapo wameweza kuzungumza kwamba kwa Paula listi ya mwisho ya idadi ya watoto ni kufikisha watoto watano. Kwa hiyo kwa sasa hivi wamebakia watoto wanne tu kutoka kwa Paula Kajala na Marioo. Basi tuweze kurejea kwenye ishu ya chumba anacholalia mtoto wa Marioo Princess Amairah, unaambiwa kina thamani zaidi ya shilingi milioni 17 kwa mujibu wa maneno na mazungumzo ya baba yake mzazi Marioo Toto Badi Omari, baada ya kuweza kuzungumza kabisa kwamba ni swala ambalo yeye analijua kutokana kabisa kwamba yeye ndo baba mwenye kuleta hivyo vitu. Kwa hiyo anajua chumba kina thamani ya shilingi ngapi, kuanzia kitanda pamoja pia na zile furnitures zilizopo katika chumba cha mtoto wake ambaye ni Princess Amairah. Tukutane kwenye comment.